Bwana, tupo kivingine tena. Cosma Constantino, CEO, presenter wa michezo. Hii ni Bwigane TV, tupo hapa kuzungumza la kimichezo katika dimba la Meja Isamuhyo hapa sambamba na Valentino Mashaka. Tuzungumze naye yale ya kisoka. Tunafahamu ni nyota ambaye msimu uliopita alikuwa Simba Sports Club, kwa sasa yuko JKT Tanzania. Tutazungumza naye mengi kuhusiana na soka, atatuambia pia na hata yale ya nje ya soka. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kitambo rafiki yangu.
Kitambo sana.
Maisha yanasemaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Hongera, umependeza.
Asante.
Nimeipenda laba yako.
Yeah, ya kawaida tu. Yeah.
Shilingi ngapi?
Sijui 15,000. Kweli
Hapo umeniongopea kabisa, yani kabisa. Hata mimi nimevaa laba sio kali kama yako, lakini sio 15,000.
kweli tena bei ndo kawaida tu hii. Isikutishane.
Hapo kuanzia na 50,000 kwenda juu. Okay, sawa sawa. Vipi lakini bwana JKT wanasemaje?
JKT fresh. Mungu anasaidia.
Nakwambia mambo yamefiti.
Fresh kabisa.
Tuambie maisha yako mapya ndani ya JKT. Sijapata muda wa kuzungumza na wewe, bahati nzuri ligi bado iko mwanzoni, lakini nimepata muda wa kuzungumza na wewe. Tuambie maisha yanasemaje, maisha mapya.
Kwa upande wangu maisha yako vizuri, nashukuru Mungu. Mimi kama mchezaji sehemu yoyote nitakapoenda na timu yoyote nitakayoenda. Sijui niseme, yani kwa upande wangu mimi maisha yako mazuri.
Yani kiufupi wanasema upo attention muda wote popote we kambi.
Yeah. Yeah. Alhamdulillah.
Okay, sawa. Mapokezi yalikuwaje JKT mpaka sasa?
Mapokezi yalikuwa mazuri. Ukiangalia JKT ni timu kubwa. Yeah, mapokezi kwangu mimi yalikuwa mazuri sana, nashukuru.
Okay, sawa. Mmecheza mechi kadhaa na mechi hizo ndani yake nyingi mmetoa draw. Pengine tuambie nini Mwalimu Ahmad anazungumza na wachezaji kutokana na matokeo hayo? Si mabaya sana, lakini kumekuwa kuna sare nyingi sana, au ndio mpango ambao wanakwenda nao mwalimu, bwana, hii mechi ngumu, twende tukatafute sare, ama hii tukatafute ushindi, tukishindwa twende sare.
Hapana, mwalimu amekuwa akituambia vitu vingi kwa sababu kila mwalimu anapo approach let's say mfumo wake anatarajia timu iweze kushinda. Kwa hiyo inapokuja kutokea na kitu chingine lazima atakuwa na vitu vingi vya kutuambia ili mchezo unaofuata tuweze kushinda. Lakini mimi naamini sio matokeo mabaya. Tunajipanga kufanya vizuri, kama unaona mechi ya mwisho hapo tumeshinda. Kwa hiyo nahisi hiyo itakuwa consistency.
Changamoto ya namba Valentino ikoje?
Changamoto kawaida. Changamoto ya namba ipo kawaida. Kwa watu wanaocheza mpira kitu kama hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata changamoto ya namba, lakini soon tu kila kitu kitakuwa fresh.
Na wewe upo tayari kupambana nazo hizo changamoto?
Yeah, mimi niko tayari, ndio maana nikaitwa mchezaji. Mchezaji lazima uwe na upambane na changamoto sababu kuna changamoto nyingi sana kwenye mpira.
Natamani kujua malengo ya Valentino Mashaka kuanzia sasa. Inawezekana ulikuwa nayo kutoka huko, lakini pia kuanzia sasa tunapozungumza.
Malengo yapo, malengo yapo. Lakini vitu vingine
Kwamba hutaki kutuambia?
na keep kwenye moyo wangu, lakini malengo yapo. Yataonekana soon.
Yanayosemeka mbele ya kamera hayapo.
Yapo. Yalokuwepo malengo yangu ni kuifanya timu yangu ya sasa JKT Tanzania kuweza kufika mahali ambapo let's say tumejiwekea na mafanikio ambayo tumejiwekea. Yeah, ndio malengo yangu makubwa.
Kunakuwa kuna changamoto kutoka timu hii kwenda timu hii, yani ile kitu tunazungumzia sasa kiubinadamu. Pengine wewe ulipofika JKT Tanzania ulikutana na changamoto gani ilikuwa kubwa kwako ukasema hii kidogo inanitikisa?
Changamoto haikuwa kubwa, changamoto za kawaida tu za kibinadamu. Lakini vitu vile vile tu. Mwanzo nilikuwa Simba, let's say kambini ilikuwa huku, JKT nao kambini huku. Kwa hiyo vitu ambavyo vya kawaida tu. So vitu vikubwa sana. Lakini maisha yale yale, tunaishi vizuri na wachezaji wenzangu kama nilivyokuwa tunaishi before. Kwa hiyo, yeah.
Wanakuambia ni kama umetoka nyumba moja umekwenda nyumba ya pili.
Nimeenda kwa jirani, kwa hiyo fresh.
Yani unaweza ukatoka muda ukaenda kuwasalimia, ukarudi nyumbani kusalimia. Haiwezekani kusalimia.
Okay, sasa Bwana Valentino, tumepiga stori nyingi sana za kimpira, lakini kuna maswali baadhi ambayo sikuwahi kukuuliza. Nilikuwa natamani kujua toka Valentino umeanza mpira, nani alikuwa anakushawishi zaidi mpaka ukasema sasa ngoja niupende mpira? Maana wengine ungependa labda ungekuwa dokta, ungekuwa mwalimu, ungekuwa nani?
Bwana alikuwa ananishawishi mimi kwenye mpira. Sana sana alikuwa blaza yangu. Yani blaza yangu.
Nina.
So yule blaza ambaye tumezaliwa tumbo moja lakini ni kama blaza yangu.
Yes.
Naye alishachezaga Simba.
Okay. Jina lake alikuwa anaitwa
Anaitwa Moses Kitandu.
Moses Kitambo.
Moses, kama unamjua Kitandu ya. Kwa hiyo alikuwa ananipushi, yani ananisupport, fanya hiki, fanya hiki. Nashukuru Mungu mpaka nimefika hapa bado anaendelea hivyo hivyo, ananiambia fanya hivi, nafasi upate usifanye let's say ananiambia usiwe down, kuna changamoto hizo za kawaida kwenye mpira, ama mchezaji ambaye hapitii vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Utofauti wa Simba Sports Club na JKT ni nini toka umetoka kule umekuja huku?
Utofauti sio mkubwa sana. Tofauti sio mkubwa sana. Utofauti wake ni Simba ujue timu kubwa. Ndio hicho ni tofauti sana, Simba timu kubwa. Kwa hiyo kuna pressure fulani hivi ukiwa Simba na kuna pressure nyingine ukiwa JKT. Kwa upande wangu mimi naamini sehemu sahihi huwa, yani Mungu hakupangii kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mimi naamini hapa ni mahali sahihi, nimekuja kupambana, basi nitapambana.
Umekuwa ukipata namba, lakini pia mchezo dhidi ya Simba nilikuwepo hapa pia, Watanzania wengi wenda walitamani kumuona Valentino Mashaka akicheza na mwajili wake wa zamani Simba Sports. Pengine nini kilijiri?
Mimi mchezaji wa Simba kwanza bado. Kwa hiyo nipo hapa kwa mkopo, afu mkataba unasema ikija, yani ikitokea, yani ikikutana Simba na JKT mimi siwezi kucheza. So mimi tu naona hata Karabaka kucheza. Kwa hiyo hiyo ni mikataba.
Okay, sawa sawa. Maana wengine walijua labda Mashaka anaumwa mechi hii, kwa nini iwe na Simba asicheze?
Ni mikataba, lakini kwa upande wangu mwenyewe nilikuwa natamani kweli nicheze hiyo mechi.
Kwa hiyo ulikaa jukwani roho ikawa inakuuma.
Sana sana. Ndio hivyo.
Kwa nini ulikuwa unatamani sana kucheza?
Natamani tu nicheze basi na mimi nicheze mechi basi.
Yaani kuna kitu mimi najua, yaani kwa nini ulitamani ucheze hiyo mechi alafu pia ni wale ni waajili wako wa zamani.
Kila chochote kinaweza kikatokea, si unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani tu nicheze.
Chochote kinaweza kutokea. Mashaka akafanya makubwa mbele ya waajili wake wa zamani.
Hamna, nilikuwa natamani tu kucheza.
Hayo mengine unabaki nayo wewe moyoni.
Moyoni kabisa.
Okay, sawa sawa. Malengo makubwa ya wachezaji Tanzania pia huwa ni pia kuitwa hata timu ya taifa. Pengine wewe upande wako pia unaitwaga timu ya taifa under 20. Tuambie pengine mpaka hata senior team, yeah, hata senior team.
20 tu.
Malengo yako na mwendelezo wako ule wa kuitwa sana umeitwa under 20. Kwa hasa tunazungumzia sasa senior team kwamba kuendelea kulinda kile ambacho uko nacho. Malengo ni yapi?
Malengo yapo. Malengo yapo, naamini ukiwa timu ya taifa huwezi ukaitwa bila kupata nafasi kwenye timu yako. So nitakeep huko kwenye timu yangu, nihakikisha napambana nacheza ili niweze kuitwa timu ya taifa.
Okay, sawa sawa. Kuna kitu chochote ukiitwa timu ya taifa ambacho huwa unaondoka nacho? Na kule tunaona mnakutana wachezaji tofauti tofauti mnaocheza ligi tofauti.
Da bwana, kwanza ukiitwa timu ya taifa ni kuna kitu fulani unatakiwa ujivunie kwa sababu kwenye ligi mpo wachezaji wengi zaidi ya wachezaji 100 ngapi sijui. Lakini wao umeitwa wewe, basi ujue una kitu fulani ambacho unatakiwa ukashow up kwa watu. So mimi nafurahi nikiitwa timu ya taifa kwa sababu nimekuwa mmoja ya miongoni mwa Watanzania ambao wameitwa kwenda kushiriki. Kwa hiyo yani kwa upande wangu huwa naondokaga na furaha na huwaga nasema naenda kupambana kwa ajili ya nchi yangu.
Okay, mimi nikutakie kila la heri bwana ndugu yangu. Au kuna cha ziada?
Asante sana. No, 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 hamna cha ziada.
Inawezekana nikaa naokota.
Naokota? Hamna, tarehe mbaya.
Una talemba? Hata soda au nikukoteshe mimi?
Tarehe mbaya. Itakuwa vizuri kweli. Bwana angalia hapo.
Sina hela talemba. Haya bwana, kila la heri.
Asante sana.